Na hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa HK Online TV ambao unatupata pale YouTube moja kwa moja, lakini kama unaingia sasa hivi katika YouTube yako usisahau kusubscribe pale na kuweka kialama cha kengele ambacho unaweza kutufuatilia kila wakati na ukapata update mbalimbali kupitia hapa HK Online. Na hapa sasa tuko na kipindi chetu maalum kabisa, kipindi cha Hali Halisi. Na kama unavyoona benchi letu liko wazi kabisa. Muda si punde tutakuwa na wageni wetu ambao tutakuwa tunazungumzia mada inayosema ni nini bora kati ya mwanafunzi asome katika shule za bweni au shule za kutwa. Shule za kutwa ni zile shule ambazo mwanafunzi anaenda kila siku, lakini shule za bweni ni mwanafunzi anakaa shule na huwa anatumia muda wake kujisomea akiwa shule. Mimi ni Amani James ambao utakuwa nami katika kipindi hiki. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na wageni wetu ambao tutajadili mada yetu husika.
Mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha Wapo Media Institute kilichopo Jogoo Mbezi Beach karibu na Wapo Radio FM anapenda kuwatangazia nafasi za masomo katika ngazi ya Basic Technician Certificate in Journalism na Diploma in Journalism. Chuo cha Wapo Media ni chuo halali kimesajiliwa na NACTVET kwa namba BTP mkwaju 151 mkwaju P. Sifa za kujiunga na chuo kwa ngazi ya cheti katika uandishi wa habari, mwombaji awe amehitimu elimu ya kidato cha 4 na mwenye ufaulu wa alama D4 na kuendelea, isipokuwa kwa masomo ya dini. Kwa ngazi ya Diploma in Journalism, mwombaji awe amehitimu kidato cha 6 na mwenye ufaulu wa principal pass 1 au awe amehitimu ngazi ya cheti katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0787 550 539 au 0713 550 539. Wai, nafasi ni chache, wote mnakaribishwa. Wapo Media Institute.
Hello, welcome to our channel HK Online TV.
HK Online TV ina vipindi vya kuburudisha na kuelimisha.
Vipindi vyetu vinarushwa kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili kama vile Sports Updates, Yehova Shalom kwa dini ya Kikristo.
Magazetini leo, elimisha jamii, mafunzo ya dini ya Kiislamu,
Kumbuka kufuatilia vipindi vyetu kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili. Kumbuka kulike, kucomment.
kushare, kusubscribe.
Naam, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa HK Online TV, tumerejea tena baada ya matangazo, na wakati huu tena sasa, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tutakuwa na wageni katika benchi letu, na wakati huu sasa tuko na wageni, tuko na mwalimu, lakini pia tuko na wanafunzi wawili. Nitawakaribisha wenyewe wajitambulishe na wafahamu wao ni nani, majina yao ni akina nani, na pia ni walikuwa wanasoma shule gani na nini ambacho kimewakuta katika shule hizo. Karibu mwalimu.
Asante sana. Jina langu ni Mwalimu Yusufu Cliff, ni mwalimu wa shule ya sekondari Liwiti na pia nishawahi kusoma shule za kutwa na shule za bweni.
Naam.
Kwa hiyo naelewa tu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Kama ulivyomsikia anaitwa Mwalimu Cliff, lakini pia tuko na mwanafunzi hapa mkono wangu wa kushoto. Karibu mwanafunzi.
Kwa majina naitwa Kelvin Nelson Phiri.
Ndio.
Nasoma Mtakuja Secondary School.
Ni shule ya bweni au ya kutwa?
Sisi shule yetu ni shule ya kutwa.
Shule ya kutwa. Karibu sana. Karibu pia mwanafunzi.
Asante sana. Jina langu naitwa Anthony Sabato, ni mwanafunzi wa Feza Secondary School ya bweni.
Ni shule ya bweni, si ndio? Naam. Kama ulivyosikia hapo, niko na mwanafunzi kutoka Mtakuja School, lakini pia niko na mwanafunzi kutoka Feza School, lakini pia niko na mwalimu ndugu Cliff. Hawa watakuwepo leo kutusaidia mada yetu na kuidiscuss kwa undani kabisa, mada ambayo inayosema ni nini bora kwa mwanafunzi kati ya shule ya bweni na shule ya kutwa. Ni nini bora kati ya shule hizo mbili kwa mwanafunzi, atakuwa comfortable au atakuwa na mazingira rahisi katika kusoma kwake na afanikishe mazingira yake ya kusoma akiwa katika shule hizo. Moja kwa moja nianze na mwanafunzi aliyewahi kusoma katika shule ya bweni. Karibu sana mwanafunzi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hivi ni hali gani ambayo unakutana nayo wakati uko shule za bweni? Je, ni hali ambayo inavutia kwa mwanafunzi kujifunza au ni mazingira yako yanabana sana kwa mwanafunzi kujifunza?
Mazingira ya shule za bweni ama hostel yanakuwa ni mazingira mazuri sana kwa mwanafunzi kujifunza, kwa sababu ukiangalia shule nyingi za bweni zinakuwa na yani, kunakuwa na mazingira ambayo mwanafunzi unatengenezewa ya kwamba yani uwe busy muda wote, uwe unapata muda mwingi wa kujisomea, tofauti na shule za kutwa, kwa sababu shule za kutwa mwanafunzi unapofika weekend, kila mwanafunzi huwaga Kila yaani anachagua nini akifanye. Ila kwa shule za bweni, yaani kila mwanafunzi anakuwa katika mazingira ambayo yaani naweza nikasema yaani kuna limitation, siwezi nikasema kwamba ni bani, ila kuna baadhi ya vitu anapunguziwa kuvifanya ambapo kama ingekuwa anasoma shule za kutwa ningekuwa anavifanya. Vitu hivyo vinamfanya mwanafunzi awe busy muda mwingi kwenye kujisomea na kujifunza na kudiscuss na wanafunzi wenzake kuhusu masuala ya masomo, sio mambo mengine kuhusu masuala ya mtaani.
Ningependa unipe taswira nzuri juu ya shule za bweni. Hivi kwa watu wengi wanafahamu kwamba shule za bweni huwaga wanaenda watoto matajiri. Kwa kuwa wewe ni mwanafunzi pia ambao unasoma katika shule hizo, naomba utupe taswira wanafunzi ambao mko mnasoma nao katika shule ya Feza ni watu wa mazingira gani?
Kwa watu wengi mitazamo yao naamini kwamba watu ambao wanasoma katika shule za bweni ni tunaweza tukasema ni matajiri au wenye uwezo wa kifedha, lakini ni tofauti kwa sababu sometimes mzazi anamwangalia mtoto wake kwamba ili mwanangu ili aweze kwa jinsi ambavyo ninamuona mwanangu, kwa sababu mzazi ndo anayekufahamu wewe jinsi ulivyo, anafahamu tabia zako, anafahamu mienendo yako. Kwa hiyo mzazi anaangalia ili niweze kumnusuru mtoto wangu na mazingira ya mtaani, kukutana na makundi. Si unajua mtaani kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinamfanya mwanafunzi aweze yaani vimshawishi. Nazungumzia pia groups zile ambazo zinaweza zikamharibu mwanafunzi. Kwa mzazi anaangalia kwamba endapo nikimwacha mtoto wangu aweze kusoma katika shule za kutwa, anaweza akaharibikiwa, akaingia katika makundi ambayo hayastahili, anaweza akaingia katika makundi ya uvutaji bangi, uhuni na vitu vingine, akashindwa kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kitendo kile kinamfanya mzazi aweze kumpeleka mwanafunzi katika shule za bweni.
Kabla sijarudi kwa mwanafunzi mwenzako, nimalizie na swali moja la mwisho. Hivi kwenda kwako katika shule ya Feza ambayo ni shule ya bweni, yalikuwa ni matamanio yako binafsi ama yalikuwa ni ushawishi kutoka kwa wazazi au sehemu inayokuzunguka?
Naweza nikasema ni ushawishi kutoka kwa wazazi, kwa sababu mimi primary nimesoma katika shule naweza nikasema shule za kutwa, ila wazazi walivyofahamu kwamba mtoto wetu anahitaji kutimiza ndoto zake, wakaamua nipeleke katika shule za bweni.
Na baada sasa ya kwenda katika hizo shule za bweni, nini ambacho umekiona kina faida kuliko vile ambavyo mwanzo umesoma katika shule za kutwa?
Nimeona kuna faida kwa sababu katika shule za bweni kunakuwa na mazingira mazuri ya kujisomea, kwa sababu pia mtaani inafika wakati hata kushika daftari tu, kuchukua daftari kujisomea kunakuwa changamoto. Lakini unapokuwa katika shule za bweni, unapoangalia wenzio wanajisomea, kila mtu yuko busy kujisomea, kila mtu yuko busy kujadili mada mbalimbali, na wewe unaamua kujisomea. Wewe inakutengenezea mazingira fulani na kubadilisha kama mwanafunzi. Hata kama ulikuwa mwanafunzi ambaye hupendi kusoma, utabadilika na utaanza kusoma kutokana na wenzio kitu ambacho anakifanya.
Sawa kabisa. Nianzie pale ambapo ameishia mwanafunzi mwenzako Anthony. Amesema kwamba unapokuwa katika shule za bweni kuna vitu ambavyo mnazuiliwa kufanya ambavyo vinakuwezesha moja kwa moja uweze kusoma, lakini pia unaepukana na mambo mbalimbali ya mtaani. Unapokuwa mtaani unashindwa kusoma kwa uhakika zaidi. Je, nini kwenu kama wanafunzi wa kutwa, hilo swala ni mnalichukuliaje kwenu?
Kwa sisi hapa swala tunalichukulia kwamba limekaa vizuri, lakini kwa sisi hapa wanafunzi wa kutwa ni bora zaidi kwenda na kurudi nyumbani. Kwanza, faida ya kwanza inakuwepo wazazi wetu wanaweza wakajua changamoto gani zinaweza kutusibu kuliko shule za bweni, kwa sababu bweni unakaa kule labda tuseme kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita unakaa tu, hujui changamoto gani, yani mzazi hajui changamoto gani inaweza kumkumba mtoto wake. Na pia faida nyingine ambayo inaweza ikaniliu inatusaidia sisi wanafunzi wa kutwa kwamba tunapokuwa shuleni inatupa chachu sana ya kusoma, kwa sababu unakuta tunaposoma sana shuleni unakuta nyumbani hatuna muda wa kusoma, lazima kwanza tufight kusoma shule, nyumbani tukienda tu tunapitia pitia, tunagusagusa, tunadonoa donoa, tunasema tunadonoa donoa ya.
Mnadonoa. Sasa kwa asilimia kubwa wanafunzi wa kutwa huwa wanaongoza kwa wanafunzi ambao wana fedha. Kwa takwimu zinavyosema, kwa asilimia kubwa wanafunzi wa kutwa. Je, mazingira yenu ya kusoma wakati mko shule yanakuwaje? Ukitofautisha na hao wanaosoma bweni.
Changamoto ya kwanza, tuje kwanza kwenye upande wa utawala wa shule. Unakuta yani, labda tuseme mwalimu wa English Anafundisha darasani na sisi wanafunzi wa kutwa unakuta mwalimu vile anapofundisha sawa tunamuelewa, lakini anapoanza kutoa zile quiz zake zile sasa wanasema naniliu hizi majaribio yake, unakuta tumuelewe kwa sababu yani anatia hofu kwamba pale unapofeli anaweza kukuchapa kuliko wenzetu. Kwamba unakuta wenzetu wale wa fedha, wa baobab, wa wapi, unakuta hata wakifeli wanaelekezwa tu kwa maneno imeisha. Lakini sisi ambayo changamoto inayotukumba sana ni walimu. Changamoto ya pili, vitendea kazi kwa walimu. Unakuta mwalimu mmoja labda tuseme mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili unakuta ana kitabu kimoja alafu walimu wapo zaidi ya sita ise. Unakuta hatuwezi kusoma kwa nani kwa wakati. Na pia changamoto nyingine, changamoto hiyo pia vitendea kazi, unakuta madawati hakuna darasani, kwa zile buguza buguza za hapa na pale zinawafanya naniliu tutoke kwenye kumsikiliza mwalimu tuanze kugombania dawati.
Sasa kwenye swala hilo hilo nije kwa mwalimu Cliff.
Naam, naam, naam. Naam.
Tumemsikia mwanafunzi anasema kwamba changamoto za wanafunzi wa bweni, wanafunzi wa kutwa huwa wanakutana na changamoto kama hizo, vitendea kazi kwa walimu, lakini pia changamoto zao za vitendea kazi wao wenyewe, madawati ya kukaa. Hili swala linakaaje? Tunajua pia kuna baadhi ya shule za bweni ni pia zinamilikiwa na serikali na shule za kutwa pia zinamilikiwa na serikali. Sasa kuna tofauti gani kati ya mahitaji ambayo wanapatiwa shule za bweni ambazo zinamilikiwa na serikali na shule za kutwa ambazo zinamilikiwa pia na serikali? Nini ni shida? Nini ni changamoto katika swala hilo?
Kwanza hapo nitaka kuelewesha shule za bweni, zile za serikali, yani ya serikali hiyo ya bweni hiyo ya kutwa. Siku zote ile serikali inakuwa inamiliki shule nyingi na mambo mengi. Kwa hiyo unakuta shule za binafsi na za serikali zina tofauti mkubwa sana sana sana, kwa sababu shule binafsi mtu anakuwa iko kibiashara zaidi, kwamba nataka hichi na hichi na hichi kiwepo ili nishindane na mwenzangu. Ila shule ya serikali unakuta kiongozi fulani akisinzia kusimamia jambo fulani, na mambo unakuta hayapo sawa. Na ndio maana unakuta hizi shule zetu za serikali za kutwa na za bweni kuna mapungufu mengi. Unaweza kukuta bweni vitu vichache, kuta madarasa ya kusomea ni machache, prep wenyewe sehemu ya kusomea ni ndogo, masuala ya vyakula nayo ni shida, labda mambo burudani za wanafunzi nayo ni changamoto, sehemu za kujifunzia, vifaa vya kujifunzia. Kutokana na serikali sometimes unakuwa inashindwa kusambaza huduma kwa wakati kwenye yale mashule. Yeah. Ila shule za bweni uzuri wake zinakuwa zina kila kitu, kwamba yule mwenye bweni akiona mpinzani wangu kwenye shule yake ana kompyuta kadhaa, ana vifaa kadhaa vya kujifunzia, mimi nikidelay kununua hivi vifaa itapelekea shule yangu wanafunzi kukimbia kwenye shule nyingine. Kuna ushindani. Ila serikalini tunajisahau kitu kimoja, kwa tunahisi mimi hata kama sipokuja sipati hasara yoyote, hapa yote ni serikali, akihamia huko akihamia huko mimi sipati shida yoyote. Ila kwa shule binafsi wanafanya ushindani, kwa sababu watoto huwa wanasema kwa wazazi, wanalalamika, bwana, shule yetu hatuna kompyuta, shule yetu hatuna maabara ya fizikia, hatuna maabara ya kemia wala biolojia. Wanakuwa wanasema nyumbani kwao. Kwa shule binafsi akiona changamoto hiyo, waga anajitahidi hata akope afanye nini. Ndio maana unakuta kuna tofauti mkubwa kati ya shule za serikali na shule za private. Kutokana na private anasimamia mtu mmoja au watu au kikundi fulani cha watu. Ila serikali unakuta labda ni waziri anasimamia mashule zaidi ya 2000. Hawezi kujua director, hawezi kujua kama katika shule ya huko kijijini wapi akajua changamoto zake. Kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa shule akiwa akidelay basi.
Kabla sirudi tena kwako ndugu mwalimu Cliff, nikukumbushe wewe ndugu mtazamaji wa HK Online TV, unaweza uka comment, uka like, lakini pia uka subscribe channel yetu, lakini pia ukaweka kile kialama cha kengele kwa ajili ya kupata updates nzuri kabisa kupitia katika channel yetu, maana tunatoa content ambazo zinaeleweka, zenye maadili na zinazofaa kwa kila rika. Basi tuendelee tena na ndugu mwalimu Cliff.
Naam, naam.
Tunaona asilimia kubwa ya wanafunzi ambao wanasoma bweni huwa ndio wanafunzi wanaongoza kwa kuharibikiwa sana. Kwa mfano tumeona hapa juzi hizi clips zilizosambaa za Baobab.
Yes, baba.
Ni nini ambacho kinafanya wanafunzi wa bweni wafanye vitendo kama hivyo? Ni nini ambacho changamoto zinazowakumba zinawapelekea kufanya vitu kama hivyo?
Kwa sababu kwanza tujue ni utandawazi. Wale watoto wanakuwa wanaona wenzao wakubwa wanavyofanya vile vitu na wanakuwa wanajifunza kupitia kwa wenzao.
Ndio.
Sasa sisi waga tunawapa elimu, tunaambia mzazi yoyote awe anatoa elimu, tunawapa elimu kama sisi kama walimu kwamba bwana, dunia sasa hivi kuna hiki na hili na hili, haipasi kumficha. Ukimficha mtoto bila usipofundisha kwamba mambo ya mapenzi na ngono na madhara haya na haya kwa mwanafunzi, usipomweleza ukweli kwenye maisha yake, anakuta anafanya na yeye anajaribu.
Na tukumbuke mtu yote anaanzia sekondari anakuwa tayari wengi wameshapevuka.
Kabisa.
Kuna zile hisia za mwili zinakuwa zinawasumbua.
Sahihi.
Kwa hiyo kama hakuna mtu wa control, mfano unampeleka mtu bweni ya watoto wa kike tu, haoni mazingira ya mtu yote, hamuoni wa kiume, hamuoni yule brother aliyomzoea pale. Kuna ile hali unakuta, ndio maana unakuta ile matendo ya usagaji, ushoga, tegemea hivi, unakuta hisia zimepanda, hajapewa elimu yoyote, hakuna labda kitu chochote anachoambiwa afanye ili kuondoa ile mawazo mabaya. Kwa hiyo anapelekea na wanaambiana hivyo. Na kingine unakuta usimamizi mbovu wa mabweni kule na kulala watoto. Patron mwenyewe unakuta sio mwalimu. Sometimes mashule mengi unakuta patron sio mwalimu. Yeye mwenyewe hana maadili. Pengine naye mwenyewe anafanya hivyo vitendo. Yes, tunasikia hivi vitendo na unakuta watoto hana uangalizi mzuri wa watoto. Yeye amelala, watoto huko unakuta wanafanya mambo yao wanajisikia wao huko aliyaona. Udhibiti unakuwa mdogo.
Sasa kwa kumalizia, ndugu mwalimu, unaweza ukawaeleza wazazi ni kipi bora katika shule hizi mbili? Je, ni wapeleke watoto wao katika shule hizi za bweni au shule za kutwa? Kwa dakika chache za sana unaweza kumalizia kwa hiyo.
Zote ni nzuri kwa sababu bweni, unajua bweni mtoto anakuwa muda wote kwenye usimamizi mzuri. Kutwa atapata changamoto za usafiri na nini. Zote ni nzuri, lakini kabla mzazi hujampeleka mtoto shule za boarding, fanya utafiti wa kina, jiridhishe kuna usimamizi wa kutosha.
Sawa sawa. Ndugu mzazi, kama ulivyosikia hivyo, fanya utafiti wa kina kama unataka kumpeleka mwanafunzi wa mtoto wako katika shule ya bweni au ya kutwa. Fanya utafiti wa kina katika shule. Naam, kama ulivyomsikia Mwalimu Cliff anavyoelezea kwamba tafuta uchaguzi mzuri, fanya uchunguzi kabla hujampeleka mwanao katika shule ya bweni au ya kutwa, ili kujua shule gani itakayomfaa mwanao na atakaweza kupata elimu kwa ustadi na kwa ubora kabisa na kwa umaridadi mzuri. Basi sisi hapa tuliokuwepo hatuna la ziada. Nipende kuwashukuru sana ndugu mwalimu, nimshukuru mwanafunzi Kevin, nimshukuru mwanafunzi Anthony, pia Kevin.
Asante sana, asante, nashukuru.
Karibuni sana siku nyingine, mnakaribishwa sana.
Asante sana. Asante.
Basi mimi sina la ziada, ulikuwa nami Amani James katika kipindi chako kizuri cha Hali Halisi. Ni hapa hapa HK Online TV. Hatuna muda mwingine tena, karibu tena siku nyingine, tuseme kwa heri.
Mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha Wapo Media Institute kilichopo Jogoo Mbezi Beach karibu na Wapo Radio FM anapenda kuwatangazia nafasi za masomo katika ngazi ya Basic Technician Certificate in Journalism na Diploma in Journalism. Chuo cha Wapo Media ni chuo halali kimesajiliwa na NACTVET kwa namba BTP mkwaju 151 mkwaju P. Sifa za kujiunga na chuo kwa ngazi ya cheti katika uandishi wa habari, mwombaji awe amehitimu elimu ya kidato cha 4 na mwenye ufaulu wa alama D4 na kuendelea, isipokuwa kwa masomo ya dini. Kwa ngazi ya Diploma in Journalism, mwombaji awe amehitimu kidato cha 6 na mwenye ufaulu wa principal pass 1 au awe amehitimu ngazi ya cheti katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0787 550 539 au 0713 550 539. Wai, nafasi ni chache, wote mnakaribishwa. Wapo Media Institute.